Analala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama akiongea ananyamazishwa kwa hasira. Mapenzi yote ya baba yamehamia kwa jirani wa nje. Kifo cha mama kilinichoma moyo wangu.
Welcome, mambo. Poa, mzima? Safi, za kwako? Ulikuwa unaelekea wapi? Nilikuwa naenda kwa kina Nana, sijaonana naye muda mrefu kweli. Basi sawa, twende, maana mimi nilikuwa na safari zangu ila nimeahirisha, twende wote. Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Wow, jamani. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Jamani. Wazima nyie?
Wazima sijui.
Kwanza mmepajuaje hapa?
Hapa si tumeelekezwa.
Jamani niliwamisi. Karibuni ndani.
Haya, asante. Karibu. Asante.
Naona leo mmenifanyia surprise.
Tumeamua kuja kukuona maanake muda mrefu.
Mimi nipo hapa karibuni nyumbani, ila sema uko ndani kuna kikao cha familia. Samahani kwa kuwaweka hapa nje.
Amna, hata usijali shoga yangu, hapa yenyewe tushafika tayari.
Bado mnakaa nyumbani na nyie?
Tuko pale pale.
Muda mrefu.
Muda mrefu kweli.
Kwa hiyo sikutegemea kama nitawaona.
Ndio tumekuja leo kukuona sasa. Hivi kaka wako yule yupo kweli?
Huyo kivuruge wangu yupo, ataenda wapi? Yupo, kuoa hataki, tumebanana tu nyumbani hapa, kazi kubana banwa.
Vipi mwanangu, mbona simuelewi mwanao toka amekuja hapa anaonekana kama shushushu vile.
Mwanangu nani huyo? Yupi huyo? Vipi mwanangu, mbona uchangamki? Umekuja umepoa, sikuelewi. Naamka vipi?
Ona mawazo gani basi? Leo kapoa. Rekodi.
Simuelewi.
Au umeacha?
Ndio nasema hakujui.
Uko sawa?
Kila iko sawa kabisa. Ndio. Nikumbuka sio tulikaa hapa nikamwambia nini? Ya Jomba.
Tena.
Nikamwambia na binti yawe.
Nikwambia shehe wangu ni binti nataka nichukue ni binti ni wewe kabisa.
Ndio.
Sasa mwanangu nimeshindwa.
Kwa hiyo unampenda?
Yaani yule binti nimekutana naye. Nenda kumtongoza kumwambia swala hilo. Mwanangu kazingua. Chamba kishenzi mwanangu. Hataki hata kusikia. Amekataa sasa amechamba kishenzi mwanangu.
Yaani umemtongoza akazingua.
Eh.
Hizo umeenda vibaya she.
Sio vibaya, mtoto yule anasoma.
Soma ndo nini kazi ngoja anasoma.
Mtoto anasoma form 6 yule. Sasa dogo. Ndio maliza form 4. Njua mtoto bado anasoma.
Ulikuwa umesoma naye wewe demu.
Eh, ndio nimesoma naye.
Na ufupi huo.
Eh, ndio nimesoma naye hapo Ilala.
Kidoki.
Ndio nimesoma naye.
Unazingua wewe.
Kweli brother yule.
Alikuwa anajiweza.
Sasa swala kusoma ndo nini?
Mbona fresh?
Ajiwezi wapi mimi mwaga madini mwanangu
Anajiwezi.
Madini gani?
kazingua.
Hata mwambie ulisema nini? Wewe ngoja ngoja ulisema nini?
Yule alikuwa maisha bora yule.
Mtembezee kitu atafanya, akilipia kitu ataenda kula, ataongea maneno atakuwa mazuri. Sasa hivi domo zake mtembezee kitu.
Oh, yeye anazingua yule.
Kuna mambo mengi ukimpa ndo unazidi kulala.
Unajua mtoto wa kiume yule anazingua yule.
Wewe umwambia unampenda.
Oya, sikia sasa.
Wewe umwambia unampenda.
Kwa hiyo mambo yenu basi.
Sikia sasa, unaenda wapi sasa?
Wewe umwambia.
Mbona kinyonge kama hivyo unaondoka mwanetu?
Kivipi? Unabanwa kivipi?
Ananiona mimi kama mtoto mdogo vile. Hivi shoga yangu kweli umri huu mimi niende dukani kaka nipangie dakika kwamba dakika 5 niwe nimerudi. Ukichelewa kidogo huyo ushafatwa dukani. Kuoa hataki. Yaani mniache tu shoga yangu na majanga hatari.
Shoga yangu pole, maana kaka yako kweli kivuruge, maana sio kwa kupatwa huko.
Hivi na makaka zenu wapo hivyo hivyo?
Mimi kaka yangu hata hayupo hivyo.
Yaani mmetoka huko kwenu mbali mpaka huku mmefika, kaka yenu bado hajawatafuta.
Basi sawa shoga yangu, sisi tulikuwa tuna mizunguko yetu, tukasema ngoja tupite mara moja kuja kukuona.
Kwanza nataka niwaulize mashoga zangu. Hivi huko kwenu hamna kazi jamani?
Kazi jamani, na mjumba wote wanatafuta kazi.
Yaani nyumba inafikia vitu vingi sana. Sema kwa kuwa leo mna haraka, siwezi kuhadisia chochote, ila siku mkipata nafasi nina maongezi na nyinyi. Maana ninayopitia kwa sasa nahitaji tu kufanya kazi.
Basi sawa shoga yangu, acha sisi tuende, tutakuja siku nyingine tuongee kwa kina. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tu tuna mizunguko yetu, tukasema ngoja tuje kukuona.
Haya poa, karibuni mashoga zangu, nimefurahi kuwaona leo.
Wewe mama Nasi? Oya, mamako yuko wapi? Mamako yuko wapi? Mtoto nitulize hivi.
Unaingia nyumba za watu afu
Wewe mama Nasri. Oya, niache. Tule. Hebu niache.
basi tulie.
Na wadai langu.
Sasa kudai unakuja unaleta vurugu namna hiyo.
Nitavunja vioo vile. Nitavunja vioo vile.
Unavyoingia kwenye nyumba za watu unakuja na utaratibu, sio kama hivyo.
Wewe sikiliza, wewe mamako namdai 30,000 na wiki nzima.
Sasa kama 30,000 unamdai, unanidai mimi, unamdai mama.
Mama yako kwenda kudai wewe. Zuia hapo.
Unakuja sasa kwa utaratibu, hata kama mtu unamdai inatakiwa ushuke.
Utaratibu alivyokuja kukopa pale siku zote ajui kama nani utaratibu.
Sasa unaingia nyumba za watu unatetea kelele namna hiyo, unamkomesha mama, unakuja na vurugu namna hiyo.
Kwa nini unanizuia?
Kama anakukopa, yani sehemu ya kukopa anakuja hivi.
Wewe mama Nasi. Nitaenda kuvunja vioo vile, nitavunja vioo vile.
Yaani sehemu ya kukopa anakuja hivi.
Wangu amechukua pesa siku ya tatu leo hajaniletea.
Wewe ni mtu mzima.
Kaka, vipi jamani, mbona basi sikiliza kwanza.
Mama yenu namdai yuko wapi?
Najua mama unamdai na mimi pia unanidai. Ndio kelele zote hizo.
Kwa nini nizuie kijana?
Kaka nisikilize. Kwani hujui kama tunadaiwa?
Unaingia nyumba za watu hauna hata utaratibu.
We kaka, kwani ni swala la hela tu deni au kuna mambo yenu mengine binafsi?
Angekuja kwa taratibu.
Kijaji angalie wewe.
Yaani angekuja kwa utaratibu.
Umekaa kaa tu ndani ufanye kazi yoyote afu mtu anakuja kudai pesa yangu unanizuia.
Nisikilize. Kwa sasa hivi, nisikilize kaka, tulia basi.
Wewe unaenda kukopa.
Naomba nisikilize. Kwa sasa hivi naomba uende nyumbani. Ngoja nikaongee na mama. Nikimalizana naye mama nakuletea dukani mimi mwenyewe nakuahidi.
Unaahidi wapi wapi yangu nikitaka? Wewe kanipe langu.
Ninakuomba, nisikilize.
Kanipe langu ndani basi.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi nitakuletea hela yako. Ngoja nimalizane kwanza na mama. Nitakuelekeza hela yako nikuletea dukani. Sasa hivi nipe dakika 5.
Afu kijana.
Basi, wewe naomba uende.
Sasa unakuja nyumba za watu
Wewe nawe nyamaza, hujui kama tunadaiwa au?
kama kudaiwa ambao
Kijana,
Ndio unyamaze.
sasa anakuja hivi
acha jeuri wewe. Alafu
Basi, basi.
bana.
umekaa kaa tu kama vile
Yaani kudaiwa anakuja hivi.
Basi, basi, basi.
Yaani kudaiwa anakuja anatetea kelele.
yaani wewe mtoto dada yangu anakuta.
Yaani ukithubutu kwanza ningekutia vichwa huko huko uliko.
Wewe vipi, hujui kama tunadaiwa?
Sasa kama Anakuja na vurugu namna hii.
Ona ndio unaleta vurugu.
Yaani yeye anadai, anakuja hapa anakuja anatetea vurugu. Wewe mwenyewe unakubali.
Tunadaiwa, tunafanyaje kaka?
Wako sasa wewe umerudi.
Vipi ndugu yangu?
Fresh na kwaje ndugu?
Kama kawa.
Shwari.
Ah, mpo wanangu.
Hatupo.
Ile mijibu yenu ino ng'ata ng'ata ipo.
Ipo lakini imefungiwa nyuma kule.
Imefungiwa kweli?
Imefungiwa kule nyuma kule, hamna shida.
Yeah. Nasili huyo.
Ya vipi?
Ah, naona mvua zinanyesha mwanangu mpaka rangi inazidi kuwa nzuri. Haya nikaribishe, mbona hivyo?
Asi unaingia sasa.
Ah, niingie. Ah, ni na mjumba mkubwa nyinyi jamani. Ah, bwana mijibu yenu bwana isije kaning'ata. Mbona nimekuta mmoja mjibu pale.
Wapi?
Ule kuna kukwenu wanaweka huyu yupo. Ah, huyu akiamua kutaga huyu. Ana bala. Ila kutaga. Vipi sasa? Ah.
Kuja kwa nini? Maana wewe ishi mambo wewe.
Mimi nina siku nyingi ndugu yangu. Ndio maana nikasema bora ili jambo likuwepo nalichelewesha sana. Oya, yani nina jambo kiukweli mimi linaniuma. Umeona? Kwanza baba yupo? Hayupo. Kwa jambo la hapa vizuri sasa. Sasa ndugu yangu, juzi ambe mimi niko natembea tembea mwenzako. Natembea kushoto kulia. Sasa ambe napita mtaa mmoja na kuja kumuona babako. Hey, nikasema mama we.
Sasa mzee kumuona mtaani mbona jambo la kawaida sana.
Sasa huyo ufuzi au madako? Babako ndio bora ningemkuta nje ni kawaida. Babako nimemkutana kidogo dogo. Halo, nimekutana binti kubwa babake vijiji vinyonyo humu. Umeona vibomboka. Hasa na vibomboka fulani mtoto yule pale. Babako basi ana kazi za kuvichezea chezea hivi. Uwezo kaamina anamkatikia miuno nikasema, jamani, hasa huyu mzee mbona ampe mchana yeye anamkatikiaje mtoto mdogo? Babako kashika miloba ya unga, kashika miloba ya mafuta. Uwezo ukaamini minazi, mimanini, mitunda mitunda. Nikasema da, mbona mzee huyu balaa sasa ama ndugu yenu?
Kobelo, Kobelo. Hizo taarifa usije ukasubutu hata siku moja azisikie mama. Usisubutu hata siku moja kumfedhehesha mzazi wangu. Unaelewa sijui? Usisubutu hata siku hii. Na tena tabia hizi zikiendelea, hizi tabia hata pale getini hautapanusa. Yaani utakuwa unaishia huko. Yaani hapa ndani utakuwa unapasikia. Kobelo, hizo taarifa unazoniletea sizo ndugu yangu. Kobelo. Tena bora utoke. Tena bora utoke.
Mimi babako nakosa gani? Mimi kitu mimi nimekiona kuja kukwambia imekuwa shida. Mbona uamini mwanangu? Mimi babako ambe babangu. Asa kana toka na mama yangu siwaambia.
Hebu tuondoke. Wewe toka nje. Toka nje. Toka nje.
Lala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama akiongea ananyamazishwa kwa hasira. Mapenzi yote ya baba yamehamia kwa jirani wa nje. Kifo cha mama